Anastas Beatus Nyoni, ni mkazi wa hapa Lundusi.
Ndio. Wakulima wa Ruvuma hususan wanaume wakishavuna basi wao hufikiria kuoa mke wa pili. Labda mabadiliko yapo kwa jamii, labda tulikotoka nyuma na sasa hivi kwamba watu wameanza kuwekeza.
Hii bwana, ndugu yangu, nisikufiche, baadhi ya makabila, si kwamba ni wote.
Mm. Mm.
Hasa ukifikiria hiyo kitu ulionigusia, hasa hasa kuanzia huko Undendeuleni huko kwa Wahyao huko, hao wana tabia hiyo.
Mm. Mm.
Mtu ukishavuna tumbaku lako kufanya nini, basi unaongeza mke, kesho aongeze tena kipato, lakini si kwa wote.
Mm. Mm.
Hiyo nakataa.
Okay. Kuna baadhi ndio umesema ndo makabila au baadhi.
Baadhi tu ya makabila
Lakini nini ushauri wako kwa wakulima wote ambao tunakuwa tunalima kwamba baada ya kufikiria kufanya shughuli za maendeleo, wengine tumekuwa tunafikiria labda kufanya vitu vya anasa, na wakati mwingine tunakuja kuwa katika mazingira magumu, unakuta hata mahindi hauna tena, ulilima kweli ulipata eka nyingi, lakini yote umeuza na pesa pia yote umeitumia, pengine unaanza kuwa katika mazingira magumu. Nini pengine unaweza kushauri labda?
hiyo, baadhi tu ya watu.
Ndio ungeshauri sasa, tunataka ushauri wako.
Sasa ushauri wao labda sana sana tufuate ushauri hasa wa viongozi wetu kwamba unapopata mazao ukivuna, lazima jitengee akiba ya chakula kwa mwaka mzima mpaka ufike mwaka mwingine. Ndio ushauri wangu hasa watu wazingatie kitu kama hiyo, na inawezekana tu.
Inawezekana ukajire.
Kwa nini kitu hakishindikaniki?
Mm.
Kila kitu kinawezekanika, ili mradi lengo tu la kwako umelipanga lazima kitimie.
Mm.
Ila mazao mengine kama tunayelima labda ni mahindi,
Mm.
soya, watu wanalima sehemu mbalimbali.
Mm. Mm.
Hata mimi mwenyewe huwa nalima mahindi, lakini sana sana tunafuata sana ushauri wa maafisa shamba hawa, wanatoa elimu kidogo kidogo kufanya nini, lakini sasa bila shaka watu kama wanakwama sana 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 pembejeo wenyewe tu imepanda bei.
Mm. Mm. Mm.
Yani hata mahindi yenyewe ukienda kununua kule 18,000, 19,000 na bado inazidi kupanda bei.
Mm.
Unaona, ambayo watu sasa hivi inafeli sana kwenye kilimo, hasa ni hizi pembejeo tu kupanda bei. Lakini tunamshukuru Samia, mheshimiwa wetu rais hapa, walao kidogo hizi alizotoa ruzuku ya mbolea, tunamshukuru sana kwa kweli, walao, maana tulikuwa tunaumia sana siku za nyuma, hasa kwenye mbegu huko, na angepunguza sana tena ruzuku hiyo, yani ingekuwa safi zaidi, yani ingetusaidia sana wananchi.
Mm. Mm.
Wanatuumiza sana watu madukani.
Barikiwa.
Wananchi wa Ruvuma kwa kweli wanajituma, yani wanajituma kwa hali na mali, kifuko kikiingia hawana mzaa.
Mm.
Wao ni uzalishaji mali, hawajali habari zingine, wao ni kilimo, wao ni kilimo. Ndio maana big up Songea kwa kweli, lazima na ardhi yetu ni nzuri, kama kweli umezingatia ushauri wa wanashamba hao na nini, kwa kweli mazao yanatoka vizuri tu, hakuna wasiwasi, na unavuna mtu safi.
Mm. Mm. Kwa kawaida, kwa uzoefu wako, labda heka mtu kafana akifuata prosesi zote, hatua zote ambazo tunashauriwa na mabwana shamba, kwa uzoefu wako labda ekari moja anaweza kavuna magunia mangapi kama kilimo cha mahindi?
Kwa kweli umefeli labda 15, 10, huwa hapo umefeli, lakini watu wanaweza kuvuna mpaka 30.
Mm.